Hi guys, welcome to my sister's channel, and if you're new to this channel, don't forget to subscribe, to share, to comment and to like to this video. Today I would like to show you how you get this kind of look. Have you seen it? It is look like this. Don't forget to watch it until the end, and let us go to the video.
3, 2, 1, watch me. Level up.
Okay, kwa kuanza kabisa tunaanza na kusuka vibutu. Unamsuka vibutu kwa sababu huyu nywele zake ni fupi, kwa hiyo tunatumia staili ya kusuka vibutu ili kupata zile misuko ya ndani ambayo inaweza ikashikilia ile nywele yetu ya juu. Na nywele tunayotumia kama ulivyoiona, tunatumia ile Brazilian wool. Kwa hiyo ili kuweza kutumia Brazilian wool lazima uwe na nywele ndani ambayo unaweza kuishikilia. Kwa hiyo hapo unatumia tu rasta ya kawaida, unasuka kibutu tu cha kawaida kama unavyosuka kibutu tu cha nywele ya kawaida kama hivyo unavyoona, unasuka kichwa kizima. Ukishamaliza hapo, unachofanya unafunga, kwa sababu huwezi ukasuka yote. Hatusuki yote kwa sababu tunaifunika hiyo nywele ya ndani. Kwa hiyo tunasuka tu nusu, tunaiachia. Angekuwa na nywele ndefu tungetumia style ya crochet, lakini kwa sababu nywele zake ni fupi, kwa hiyo hatuwezi kutumia ile style ya crochet. Inabidi tusuke nywele za ndani ili ziweze kushika vizuri. Kama hivyo unavyoona, unasuka kichwa kizima, unahakikisha umemsuka vizuri, misuko ya ndani ionekane vizuri. Then tutaanza na ile style yetu sasa ya kutumia huo uzi wa Brazilian wool. Tutatumia style ya Foxy Lock. Utajionea jinsi itakavyokuwa huko mbele. Na bunda za uzi hizo tumetumia hizo nyeusi, tumetumia bunda 2.5, na huo wa rangi ya brown tumetumia kwa chini ni nusu bunda tu. Usisahau kusubscribe na kubonyeza iko kikengele ili uweze kupata notification kila ninapo upload video yangu mpya, na kuendelea kukuza channel yetu kwa kuendelea kupata mafunzo mengi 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 ya vitu vingi tunavyohitaji katika kuviona kwenye channel yetu. So tunaanza na style hiyo, unaweka kitu kidogo, then unaendelea kufunga. Unafunga kama vile tu ambavyo ulikuwa unaanza hiyo nywele ya kibutu, lakini unatumia style ya kuviriga, sijui niseme kuviriga, kama hapo unavyoona. Na hii sikuelekeza, nayo ni kipaji. Unaviriga mwanzo mpaka mwisho kabisa wa huo msuko wetu. Hakikisha unaviriga vizuri, usiache mapengo mapengo, yani usiache nafasi, ziba nafasi zote ili msuko wako ukae vizuri, ili nywele ya huyo mtu unayemsuka iweze kukaa muda mrefu. Na style hii, I'm telling you, unaweza ukakaa nayo hata mwezi bila kuharibika kabisa, yani ukakaa nayo mwezi hata mwezi na nusu. Utunzaji wako tu na usafi wako tu, unakaa nayo muda mrefu sana hii style ya nywele. Kwa ukimaliza hapo, unachukua ile ya rangi ya brown unaunganisha. Angalia jinsi inavyounganisha, unaweka kitu kidogo unakibana kwenye mkono, kwenye ile nywele ambayo ulikuwa umeishika, then unaendelea kuviriga kama ambavyo ulikuwa unaviriga mwanzo.
Utaviriga kwa staili hiyo ya taratibu taratibu bila kuruka nafasi kubwa sana ili kuziba hiyo nywele ya ndani. Hiyo nywele ya ndani inakusaidia kupata urefu wa rasta ambao unahitaji. Ndio maana tulisuka hizo nywele za ndani. Dhumuni la hizo nywele za ndani ni kupata urefu wa rasta tunaohitaji. Tulitumia rasta ndefu ili tuweze kupata hizo faux lock ndefu, lakini unaweza ukatumia fupi na ukazipata zikawa fupi pia. So endelea kuangalia video mpaka mwisho, utaelewa zaidi nini ambacho tunakifanya. So then ukimaliza hapo chini unafunga kama kawaida. Unafunga tu kawaida ili kuweza kukaza nywele yako isifunguke. Ukimaliza utachukua mkasi, utakata iko kipande ambacho kimebaki, baadaye utachona, sorry, utaichoma vizuri. Video ya kuonyesha jinsi ya kuchoma nahisi sikuiweka kwa sababu kamera ilizima chaji, lakini unachoma tu kama unavyochoma nywele za uzi kawaida. Na ukimaliza hapo unapikicha. Hiyo style ya kupikicha inasaidia hiyo nywele kuwa laini isikakamae. Kwa hiyo itakuwa tu laini kawaida ili iweze kuzunguka vyovyote ambavyo utakuwa unahitaji izunguke. Usisahau kusubscribe wapenzi, endeleeni kuangalia video zangu, nawapenda sana, angalia mpaka mwisho. We love you. Mwah. As you see, mwenyewe unamuona jinsi anavyofurahia nywele zake, jinsi alivyopendeza, na hivyo ndio muonekano wetu wa mwisho jinsi inavyokuwa. You can enjoy with this hair. Unaendea popote, una rock. Ziko vizuri sana. Enjoy.